Kwanza na habari za kitaifa ambapo tunaelezwa kwamba wafugaji wilayani Mvomero mkoani Morogoro wameiomba serikali kuvunja vikundi vya jadi vinavyojihusisha na ulinzi kwa madai kuwa vimekuwa chanzo cha wizi wa mifugo kwa kutumia mwamvuli wa migogoro inayojitokeza mara kwa mara kati ya wakulima na wafugaji mkoani Morogoro. Mwandishi wetu ametutumia taarifa ifuatayo.
Hatua hiyo imekuja baada ya ng'ombe 81 kuibiwa na kikundi cha ulinzi cha jadi maarufu kama Mwano baada ya kuvamia wafugaji wa kijiji cha Kambaya wakiwa wanalisha na kunywesha maji ng'ombe na kuiba mifugo hiyo, ambapo baadaye walienda kuwachinja na kugawana nyama.
Lakini tu la mwisho kwamba wasichukulie swala hili kama la wafugaji na wakulima. Ni kikundi cha wezi tu wamevamia ng'ombe za mzee Itato na ni wizi na kuiba. Lakini kikubwa ni mnachoomba serikali ione namna ya kuangamiza hizi vikundi.
Mtoni tunanyesha ng'ombe. Tumetukuta pale kifukoni ile mwano, wamekuja na mshale na mapanga, watu wengi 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 sana wametufamia pale, wameturushia mshale mshale mshale, wanatufukuza mpaka sisi tukakimbia. Wameingia kwenye ng'ombe, wamekata ng'ombe katikati, wamejikata nusu ya ng'ombe.
Tumevamiwa na kikundi hicho wakibeba mishale na upinde, wakatupokonya ng'ombe kwa kutumia nguvu, kwa kutumia silaha hizo.
Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Mvomero Mohamed Utali amesema ng'ombe walioibiwa ni 15, ambapo ameshakamata watuhumiwa wawili wakiwa na nyama na vichwa 7 vya ng'ombe na kupiga marufuku vikundi vyote vya jadi, huku kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leones Rwegasila amesema uchunguzi ukikamilika watafikishwa katika vyombo vya sheria.
Baada ya kwenda kufuatilia tukio hilo jana, wakafanikiwa kupata miguu minne ya ng'ombe, lakini miguu minne ya ng'ombe hiyo ni ng'ombe tofauti, kila mguu mmoja ni ng'ombe mwingine. Lakini wakawakamata vile vile watuhumiwa wawili wa tukio hilo
wakiwa na nyama ya ng'ombe aliyekatwa bila kuchunwa. Kwa hiyo tunaendelea kufanya mahojiano na hao watuhumiwa wawili waliokamatwa ili kuweza kubaini wamehusika vipi na hilo tukio la wizi wa ng'ombe 15.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengere wa Channel 10.
Naam, tukisalia katika sakata hilo la wafugaji, tunaenda kule mkoani Manyara ambapo tuna